Now, Phyllis Omido has returned home to a hero's welcome. Omido is the lady we featured in our expose on Uhuru Owino slums in Mombasa, where a factory was and the residents was leading the residents to lead poisoning. She was in San Francisco, where she received the Goldman Prize Environmental Award. She received that award at the Moi International. She was received rather at the Moi International Airport by some of the dwellers.
Nimeona juzi kulikuwa na meeting, niliona kwenye runinga ya Awiti, akasema yeye ako na watu wa Owino Uhuru. Owino Uhuru ilikuwa ni nyinyi mlikuwa pale? Hakuna mtu mmoja wa Owino Uhuru alikuwa pale. Na kama Awiti ni mwanamume, mwambie nimesema aje Owino Uhuru asimame na sisi, maana tumemwambia haki itatendeka. Saa hizi tulikuwa tuaenda kutafuta jinsi ambavyo tutakabiliana na yeye, na sasa tumekuja tumejikabidhi kama watu wa Owino Uhuru. Kotini tunaenda mwezi huu, sawa?